Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui.
Hiyo kulingana na Roho wangu Mtakatifu. So kuna kitu alimpea alete hapa ili izuilie Langat kulete mwanamke yeyote kwa hii nyumba ama katika maisha yake.
Yaani vile
Juu umetoa msichana wake, hataki uoe ama hataki move on.
ngoja. Vile nilimtoa huku. And then
Ndio nilikwambia mamake, kumbe wakati alienda hakuachana na haya mambo. Hiyo madhabahu iko kwake ilimnenea na ikamuita msaliti.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
si ni wewe ndo unatembea mahali kuna madogi sijui ni nini. Mimi niko tu kwa nyumba peke yangu.
Ah. Unataka saa nikuje saa ngapi?
Mimi nimekuambia kuja saa hii. Yaani usimalize. Unajua hata kwenu hata sijui ni wapi, yaani unasema tu like uko na fare.
Ah, Nes unitumie mimi, sina fare.
Utafanya hivi eh?
Mhm.
Utachukua si nakuleta hadi hapa nje.
Ah, mm.
Fika hapo nje unipige na simu yake nimtumie.
Na mimi nimeshindwa, mbona unaniita? Ninakushuku wewe. Juu hata last time si nilikwambia tukulane na ukakataa.
Sasa hiyo mambo naongelea mambo. Na ameongelea mambo ya kulana hapa.
Ah, si ni venye last time nilikwambia tukulane ukakataa, hata kushikwa huko unataka, ndio nashinda.
Hakuna kitu kingine unaweza ongelelea.
Ah, unajua mimi nilikuwa na miss hiyo mambo, sasa hata kukushika ilikuwa shida.
Na wacha nikwambie, sijakupromise tunakuitia nini. Sitaki ndio uanze ukifika huku uanze kuwa disappointed.
Sitakuja nipate mazuri. Unajua mwili saa zingine inahitaji kitu.
Eh.
Mm?
Sasa fanya hivi eh.
Mhm.
Hizi vitu kabla sijauza, nataka ukuje uchukue ile kitu napenda.
Mm. Usiuze basi kabla nifike.
Na ukitaka tena, yaani ukuje uangalie, yaani unipatie suggestion yako ni gani. Ukitaka kuweka zote mahali uchukue kwenyu, it's well and good. Nitakulipia gari.
Ah, wewe na wewe. Hiyo ni mambo aina gani sasa umeanza?
And please, please usipepe mzigo yako. Yaani unaona hiyo nguo uko nazo tu.
Hmm.
Ukuje tu yani vile ulivyo tu like si mambo ya ukuje ulale huku nini uspend the night huku, hapana.
Ah, na nikitaka kulala si tukielewana naweza lala.
Fanya hivi eh.
Mhm.
Kuelewana si mbaya. Tutaelewana.
Mm.
Lakini kwa saa hii
Mhm.
kuja tutaongea mambo yote.
Mm.
Ja muhimu kwanza sitaki unidanganye unakuja.
Mm.
Nataka unipe assurance unakuja saa hii saa hii.
Ah, mimi nashindwa, mi ninakushuku juu nashindwa, mbona unaniita na venye mi ninakushuku, kuna venye nakushuku wewe.
Faith, kuna ile kitu ulikuwa unasema your favorite color. Si nikakupaia, si nilileta.
Eh, ulileta.
So sitaki uanze kusema baadaye niliuza viti zako vile unasema ni viti zako.
Mm,
Sikatai ni zako.
mm, mm.
Nyumba ilikuwa yako.
Aha,
So vile nilipa hizi viti kabla si nilikuuliza nilete color gani ukasema your favorite, nikakuletea.
mm, yeah.
Sitaki tena uanze kusema nimeuza your favorite. Hiyo ndio kitu nimekuitia.
Mm.
Sitaki ndio ukifika huku tuanze kukosana.
Ah, ah, sioni kaa tutakosana.
Unaona vile ulivyo saa hii? Hata kama hujaoga ama umeoga, yani kuja tu hivyo. Just like that.
Mi na wewe unaongea ukipotea potea na shida, shida ni nini? Ama huko hakuna network?
Ni wewe unatembea tembea.
Tusa, sitembei, nimesimama tu hapa nje kwa baba yetu, sijatembea.
Sasa fanya hivi. Wewe jilete. Pande pikipiki. Wewe uko na pesa. Hata tumia hata leo, hata tumia leo fare yako.
Nimekwambia sina fare. Ah, ah, mi sina fare, hebu tuma fare nikuje.
Nitatumia mtu wa pikipiki.
Hai, huwezi nitumia pesa kwani uniamini?
Sawa, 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 sawa. Acha nikutumie. Unakuja na pesa ngapi?
Mia kama 3 hivi.
Sawa, nakuwekea 500.
Oh, okay.
Na aki usiniweke, sawa. Mtu wa kununua kwa hapa tu.
Mm.
Eh.
Sasa ushaita hadi nini mtu wa kununua?
Si lazima kwanza akiangalia tusikie bei iko aje.
Mm.
Ukitaka kuuza ile unapenda, kama ni unasema ni yako, ukipenda kuuza uuze upewe pesa.
Mm.
Yeah, then mambo mengine tutaongea.
Sawa basi.
Ni sawa.
Lakini nikikuja ujue kuna chenye nataka.
Sawa, sawa.
Mm.
Ile yenye unataka utapata.
Sawa sawa. Na mimi nataka kupata kwako.
Sijakataa.
Hmm?
Cha muhimu ni ufike huku, tuongee hiyo mambo yote. Cha muhimu ni ufike huku.
Na cha muhimu kuna chenye nataka kwako.
Okay, it's okay.
Mm-hmm.
It's okay.
Okay.
Yeah, ile yote unataka utapata.
Sawa sawa.
Sawa. Panda sahi, nasikia hata kama uko kwa barabara ama kwa wewe panda tu.
Sawa.
Haya, poa, asante.
Okay, bye.
Sasa nasikia mambo anaongea.
Labda umemweka sana.
Sasa kwa nini?
Hmm? Langat. We. Okay.
Mengine ni ngumu hata kuelewa.
Usijali, ni maisha. Cha maana ni ukombolewe, ufunguliwe, maisha yako yarudi upya na Mungu akupe mwanzo mpya na yaendelee kama kawaida kama umekombolewa.
Sasa kuna kitu uliongelelea. Umetaja sasa huyu msichana wetu wa kazi ako involve aje? Okay, hata si msichana wetu wa kazi, ni mtoto wa kibarua ako kwa mabiashara zake. So hakuna vile tunaingiza kwa historia yetu ya.
Okay, kulingana na wewe,
Itakuwa tu fitina huko nje aanze kutangaza. Unajua hata hajui chenye kimeendelea like
imagine wewe ndio unajua ajui. Roho Mtakatifu ananinenea, ananiambia najua.
msichana kwa no way.
Mengi yamefunguka baadaye.
No way huyo.
Mimi nimejuaje anaitwa Grace?
Hata vile unaniambia hata kuna mwanamke anaingia kwa nyumba. Huyo hata zinge.
Najua simjui, so sijui kama ni msichana, bora ni mtu anavaa skati, ni mwanamke yani. Ako involved.
How? Mimi ni kitovu ya Faith na mamake.
Ametumiwa na Mama Faith. Nilikwambia shetani akitaka kukuattack,
Grace
anakuattack kwa urahisi sana. Unaona, okay, vyenye Mama Faith amejua wakiwa na MCA. Faith akitoka katika maisha yako, hata MCA ameisha.
Hata ametoka.
Umeelewa? So, vyenye Faith alitoka hapa, Mama Faith ametumia Grace.
Huyu Grace huyu anajuana na Mama Faith.
Si ndio? Kulingana na Roho wangu Mtakatifu. So, kuna kitu alimpea alete hapa ili izuilie Langat kulete mwanamke yeyote kwa hii nyumba ama katika maisha yake.
Yaani vile
Juu umetoa msichana wake, hataki uoe ama hataki move on.
ngoja. Vile Faith nilimtoa huku. And then
Ndio nilikwambia mamake, kumbe wakati alienda hakuachana na haya mambo. Hiyo madhabahu iko kwake ilimnenea na ikamuita msaliti. Na sasa akaona kuliko aishe, heri kwanza aendelee, amalize mishoni yake. Lakini ni akijieleza.
the last 2 days huyu amekuwa huku. After Faith kuondoka huyu amekuja mara mbili. Eh? Na hata ananiuliza bibi yako wapi? Nikamwambia Faith ako shughuli zake.
Nani alikuwa anakuuliza Grace?
Huyu ako innocent. Eh?
Nani alikuwa anakuuliza bibi yako wapi?
Nani? Grace. Ulikuwa unataka kujua kama kuna nguo za Faith chafu. Mbona alikuwa anashinda mbona hajatolewa nguo zake chafu. Ndio hata majaketi zangu kidogo. Viatu akaniuliza. Na kwani Faith? Nikamwambia Faith.
Hiyo na kuenjoy tu. Naonyeshwa Faith Grace akipewa kitu na Mama Faith. Akuje aweke kwa hii nyumba.
Sasa usiniambie kuna kitu tena imewekwa kwa nyumba. Hiyo sasa ni kama sasa nitachoma nyumba ipaki hivyo.
Iko. Hapana, nyumba huwezi choma juu nyumba sio yako, na hata ingekuwa yako pia hufai kuchoma.
Tufanye kizi na mwenyewe. Inaanza kunisinya sana bana.
Hata ingekuwa yako, Langat, pia hufai kuchoma.
Na nyumba ungeniachilia nitoke.
Kuna ile
Unaona vile uliniambia nikae kwa nyumba.
Okay, Langat, ni kuna kitu nilikuambia. Hata maandiko imesema hufai kupotelea shetani. Shetani ndiye anafaa kuondokee, uendelee na maisha yako. Na huyo shetani ndiye tunataka aondoke katika maisha yako.
Alikuwa namuona huyu, naona huyu Faith, mimi namuona huyu Faith, huyu alikuwa hapa pipango kama ni shetani tu. Like so hata nafurahi akiwa ako huko nje. Hata kuniambia nimwite nasikia vibaya.
Okay, wacha akuje. Juu for now yeye ndiye ameshikilia mambo zako na tunataka aziachie, lazima tufuate zile njia Roho Mtakatifu anatuongoza kwa utaratibu. Umeelewa? Hatuwezi jiongoza, Langat. Wewe unakumbuka vizuri nikitoka hapa nilikwambia na tukaelewana na Mama Faith akiwa hapa. The following day hata sikuwa niende home. Nilikuwa tugoje ndio tuende kwake. Mimi ningekuwa ni mimi najiongoza haya maneno tungekuwa tumemaliza. Lakini according to the Holy Spirit lazima nifuate vyenye naambiwa.
Sasa huyu Chris naye ako involved.
Imagine mi by the way hata nikitoka hapa hata sikujua kama kuna mtu anaitwa by the way, hata jina Grace nimepewa tukiwa na wewe hapa.
Hiyo hata iko unaona mtoto niliambia kuna mwanamke. Najua yani huyo simhesabu.
Na unajua karibu hata nishangae nashindwa kwani kunaendaje? Juu mimi nilikuwa naonyeshwa kuna mwanamke anakuja hapa na anatoka.
This time round naona sasa naona mimi nikifanya vitu mbaya sasa kwa mtu.
Hapana, we Langat, ukitaka Roho Mtakatifu, ukitaka Mungu atupiganie, tafadhali usifanye kitu mbaya.
Sasa huyo mahali imefika sasa.
Tafadhali, na usijiulizie, usijipiganie.
Mahali imefika.
Unajua kwa vita ukijipigania Mungu huondoka. Anaona uko na uwezo wa kujipigania na hatuna uwezo, tunapiganiwa na nguvu za Mungu. Kwa hivyo tafadhali control hasira zako na usikuwe mwepesi wa hasira, nilikuambia hivyo.
Kuna mahali ikifika sasa nashindwa kama huyu msichana mdogo namsaidia hata namlipa extra, like akifanya kazi kama anasemanga 300 napatia tu 500 umeenda.
Hiyo yote umefanya na ni mzuri kwa Mungu.
Sasa kama sasa watu wanataka kusaidiwa aje sasa, like how nini shida mbona afanye hivyo?
Sasa siku
Shida ni pesa ama nini?
Langat, Mungu hutumia binadamu na shetani hutumia binadamu.
Msichana kuzana na yeye huko nje tuko na my colleagues tunakula mayai zake. Like kupromote. Yule mtu anaona ana struggle.
Anauza mpaka mayai.
Anauzanga mayai ile time hata saa zingine akikuja huku anakuja akiwa ametoka kwa nyumba amejitayarisha na hizo mayai zake anapitia
Hapa. Akimaliza anaenda kuuza.
kama ile vile alikuja jana, sikuwa na mpango wa kula breakfast. Nikakula mayai yake tatu na nikakunywa strong ya pesa ikakuwa sawa.
Kikulacho kinakuanga nguoni mwako. Kikuangi kwa nguo zangu ati kinakukura kutoka kwangu.
Sasa kumbe mtu akona nia. Nia alinipigia juzi. Muda sijasikia. Nikamwambia kazi iko kuja. Mimi nilikuwa sikuwa na like sikuwa sawa. So nia alinikumbusha kwani hamfuliwi hii wiki. Nikamwambia kuna nguo zangu nimekelea hapo. Kuja akafua vizuri.
Ametumiwa na Mama Faith. Lakini ameanza kutumiwa juzi vyenye Mama Faith aliona Faith ametoka.
Naona hata ni ule mtu nilikuwa mbali na naona kunaweza nyesha mvua, nampigia simu namwambia enda fungua kwangu niweke nguo kwa nyumba.
Unajua, wacha nikwambie Langat, huyu msichana haja yake ilikuwa ni kazi, si ndio? Saizi Langat, mahali unaendanga kazi ukiwa na shida, hata uambiwe ufanye nini utafanya. Juu hutaki kuharibu kazi yako.
Lakini kama ni pesa nilimwambia. Mimi hata namuongelea namwambianga usiwajipate kwa mambo ingine mbaya ya anasa ama nini.
Huwezi jua huyu mama naye amempea pesa ngapi ama amemwahidi pesa ngapi.
Ukiwa na shida niambie.
Wewe unaelewa MCA. Langat, MCA sio mchezo na ananitafuta kiroho lakini hatupatani.
Na nimefika sasa.
Ananitafuta kiroho sana. MCA ni mtu ambaye atakwambia atakupea hata milioni 1 umfanyie jambo fulani na atakupea half. Utakosa kufanya ukiwa na shida kama hujielewi. Hata isipokuwa ni mahali mmefikishana na MCA, angekuja kwako utaona mtu mzuri, mtu mwaminifu na kumbe ni shetani ndani yake.
Kai, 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 kai.
So MCA aliona lazima atumie Mama Faith, Mama Faith naye atumie huyu msichana ndio hii nyumba isiyoingia mwanamke. Kwanza mwenye anataka kuolewa ama mwenye unaweza kuwa tu na mawazo ya kuoa. Ndio unasikia ukisema hata hujaamua, hujaanza, hujafikiria kumove on juu bado anakufunga.
Sasa huyu umesema natoa kitu mnachanganya ni huyu Grace.
Sasa hata ni mtu.
Grace pia kuna vitu amerudisha kwa hii nyumba, lakini zimekuja like tangu Faith atoke hapa. Hizo siku zenye amekuja.
Amekuja.
Siku moja ya hizo amekuja na akalete kitu.
Alikuja kufua nguo asubuhi, jioni mimi nimeondoka nikampigia simu. Grace, niko nimeshikana mahali, hizo nguo ulifua utanyeshewa. Yeye akakuja anajua mahali kuna key. Kuna hata siku nilikuwa nimemtengenezea spare key aende nayo ikapotea. So ni mtu wa nyumba, like ni msichana na mtrust.
Lakini mnafaa kuwa makini sana hata na watu wenye wanawafanyia kazi. Usiweke nyumba yako open hivyo. Mtu anaweza toka from nowhere akuje.
Huyu ni msichana tumekaa yani like hata ukimwona ni mwe.
Nimekuambia kikulacho kinguoni mwako, Langat. Sio kila mtu ako na roho ya utu.
Hiyo sasa hata ni ile siamini like.
Sio kila mtu atafikiria Langat amekuwa msaada kwangu kwa mwaka mmoja ama miaka 2, siwezi mfanyia haya yote. Mwingine anafurahia kupewa pesa kidogo huko nje.
Sasa huyu naye.
Alafu pia akifanya haya yote hakuwa anajua itajulikana.
Ulisema kuna kitu alipewa aweke kwa nyumba.
Kwa hii nyumba bado.
Atatoa sasa hiyo matakataka zake.
Unaelewa? Yeye akiweka hajui kama itajulikana. Yeye ashaweka na ashapewa pesa. Hataki kujua mambo na vyenye kutaenda. Maisha ya Langat itakuwa aje ama iko wapi, hiyo sio yake. Kwa pamoja.
So hiyo.
Lakini Langat, Mungu anakufungua.
Hiyo sasa nitamfanyia nini huyo?
Hakuna kitu utamfanyia. Nilikwambia ukitaka vizuri usijipiganie.
Haisi kanyaga apotee sasa, asikanyage nyumba tena hata na yeye. Aende kabisa akienda.
Usijipiganie. Usijipiganie. Na sasa huyu msichana bado namhitaji.
Grace.
Lazima akuje ndiye aniambie hiyo kitu alipewa ya nia gani na aliweka wapi.
Huyo akipigiwa simu huyo anakuja.
Kozi yenye naelewa hiyo kitu iko kwa hii nyumba.
Huyo anakuja. Huyo nikimpigia, huyo anaweza kuja.
Na simpigie.
Huyo anaweza kuja haraka.
Mpigie.
Sasa
Hata yeye mpigie ndio nijue. Akuje yeye mwenyewe ataniambia. Mimi najua ataniambia. Aniambie aliweka wapi na alipewa ya nini.
huyo sasa asikuwe na kuwa kwingine.
Hmm?
Wewe huyo
Lazima akuje.
Huyo anakuja hata na friend nikimpigia sana.
Hmm?
Unajua ni kazi namwitia. Huyo nikimpigia
Atakuja. Mpigie tafadhali.
acha anaweza jishuku. But nisimwambie kitu.
Wewe mwambie tu.
Hello. Hello. Chris. Hello. Anisikii nini?
Hampatani?
Tupatane, acha ni kazi yake na msumbua. Nimpigie tena. Hello. Chris.
Hello.
Love, love, you've showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.